Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi kama wananchi kila siku tunaambiwa ulinzi na usalama, lakini kuna watu ambao wanafuga mbwa zao nyumbani kwao kwa njia ambazo ni sahihi, zimefugwa vizuri, lakini wale mbwa tunaulizwa maswali, je, hawa mbwa watakuwa wapewe mafunzo? Lakini je, wamuone nani katika afisa polisi ambaye anashughulika na hayo mambo ili waweze kupeleka mbwa wao katika mafunzo kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali. Asanteni sana.
Asante sana, wapo wataalamu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afande RCO ambaye yupo kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa, lakini pia afande Eva Station, mkuu wa polisi jamii mkoa. Labda niseme tu itifaki imezingatiwa kutokana na swala la muda. Kwa jina naitwa Mrakibu Msaidizi wa Polisi Michael Mtebene. Hilo lisikusumbue sana la Mrakibu sijui Michael Mtebene. Jina maarufu ni Dogmaster Polisi Dodoma. Na hili jina limekuja kutokana na kazi ninayoifanya. Kama jinsi ambavyo nimetambulishwa, mimi ndiye mkuu wa kitengo cha mbwa na farasi mkoa wa Dodoma. Badala ya kuvaa uniform zile zenye manyota nyota, nimeamua kuvaa t-shirt ambayo ukiisoma kwa ukaribu kidogo imeandikwa Wadau wa Mbwa Tanzania. Wadau wa Mbwa Tanzania. Kwa maana tunacho chama chetu cha watu ambao wanafuga mbwa Tanzania. Nipo kwa ajili ya kujibu swala moja tu ambalo limeulizwa hapa. Wakati ninajibu nitatoa elimu kidogo. Utangulizi wa mkutano huu ni pamoja na yale ambayo yanatokea majumbani mwetu. Watu tumekuwa tukivunjiwa majumbani mwetu, watu wamekuwa wakiibiwa majumbani mwao. Ukiamka unakuta hakuna kitu, ukisafiri kidogo unakuta hakuna kitu. Lakini mtu huyo ukiangalia amejenga nyumba yake nzuri sana na akazungushia na fensi nzuri kabisa ya tofali, lakini kule ndani hakuna kitu, anaishi yeye na familia yake na mali zake tu. Sisi kama kikosi cha mbwa na farasi tunasema sehemu hiyo siyo sehemu salama. Tunahitaji kuona wananchi, na ninahamasisha, nahitaji kuona wananchi, ikiwezekana kila mmoja mwenye nyumba yake, mwenye fensi yake, pale ndani anakuwa na ulinzi wa mbwa. Na si bora mbwa tu, bali kuwa na mbwa bora. Narudia, sio bora mbwa, bali mbwa bora. Tunatoa mafunzo kama jeshi la polisi. Tunakukaribisha muda wowote, saa yoyote. Njoo upate elimu namna ya ufugaji wa mbwa. Ujue kwamba mbwa anakula nini, usipate shida kuona vyakula vile ambavyo viko kwenye maduka. Anakula chakula cha kawaida kabisa. Anakula dagaa, chenga za mchele, uji uji. Siku umeamua kama unaweza ukampikia na pilau, Krismasi inakuja, mbwa anakula. Tunasema kwamba karibuni sana kwenye kitengo cha mbwa na farasi polisi, mpate elimu hiyo. Na mbwa wenyewe mtakaowapata ni mbwa bora, kwa sababu ni mbwa ambao wanafundishika. Jamani, mbwa anafundishwa. Tena kwa mbwa ambaye mnamtumia nyie mbwa wa kiraia, tunasema anafundishwa masomo manne. Somo la kwanza tunasema ni association, yaani mahusiano. Mbwa akutambue wewe, atambue watoto wako, atambue familia ambayo unakaa kwenye nyumba hiyo. Kesho na kesho kutwa hata akifundishwa namna ukamataji, hata kubadilikia wewe, kwa sababu tayari mna mahusiano mazuri. Lakini somo la pili tunamfundisha mbwa wepesi, tunasema vikwazo. Haiwezekani una mbwa wako hata kuruka tu kiti inapotokea dharura hawezi. Anafundishwa na jeshi la polisi. Lakini pia mbwa wa kwako wewe tunamfundisha namna ya utii. Mbwa anaambiwa kalale, mbwa anakwenda kulala, anaingia bandani kwake analala.
Mbwa anaitwa njoo, mbwa anakuja. Mbwa anaambiwa kamata, mbwa anakamata. Mbwa anaambiwa acha, mbwa anaacha. Hayo ni mafunzo ambayo yanatolewa, na utakapotembea kwenye ofisi zetu tutakuonyesha na mfano namna ilivyo. Lakini mwisho kwenye ufundishaji wa mbwa, somo la 4, tunasema kwamba mbwa akamate kitaalamu. Sio mbwa anang'ata. Sisi tunasema mbwa hang'ati, mbwa anakamata. Anayeng'ata ni yule ambaye anang'ata randomly, kwa maana kashika mguu, kashika mkono, kafanya nini. Sisi tunataka mwizi akiingia nyumbani kwako asubuhi ukiamka umkute mwizi huyo yupo. Hiyo ndiyo maana ya mbwa aliyefundishwa.
Safi sana.
Wako aina nyingi za mbwa. Wengine wanasema mbwa wa polisi. Mbwa wa polisi ni sawa, lakini ni aina gani?
Safi, somo ni refu hili.
Kuna German Shepherd, kuna Boerboel, kuna Bulldog, kuna Pet Dog, kuna Rottweiler.
Ndio.
Ni aina nyingi za mbwa. Je, nyumbani kwako unahitaji mbwa wa namna gani? Karibuni ofisini, karibu kikosi cha mbwa na farasi upate elimu hiyo. Asanteni sana.
Usirudie kwa kufunga mrafiki.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.